Kama ndio mara yako ya kwanza kutazama video zetu, hii ni Geric Media Live inayochangia tabasamu lako, na mimi ni CD Form Tanzania. Karibu kwenye Sports Highlights, tuna mambo mengi kweli kweli, lakini jambo kubwa tukianzia hapa nyumbani Tanzania ni kuelekea kwenye ufunguzi wa ligi kuu soka Tanzania bara, mchezo mmoja kufanyika kwenye dimba la CCM Kirumba siku ya Agosti 16. Lakini kabla ya kufungwa kwa dirisha la usajili Agosti 15, timu mbalimbali zimefanya usajili wa jioni. Simba Sports Club washusha mashine ya kupatwa kwa jua, lakini Azam FC pia wamesajili goalkeeper kutoka KVZ. Lakini kwa upande wa Young Africans, engineer rais huyu wa klabu ya Young Africans Hersi Said amewapiga mkwara Vitalo kuelekea kwenye mchezo wao wa Jumamosi kwenye klabu bingwa barani Afrika. Lakini hatutaishia hapo kimataifa pia, Agosti 16 ni siku ya furaha kweli kweli. Ligi 1 ya pale nchini Ufaransa inaenda kuanza rasmi, lakini ile ligi pendwa ulimwenguni ya EPL ama England Premier League inaweza kuanza rasmi pia kwa mchezo mmoja kufanyika ni Manchester United nyumbani dhidi ya Fulham kwenye dimba la Old Trafford. Tuanzie hapa nyumbani Tanzania ambapo habari kubwa ni ufunguzi wa pazia ya ligi kuu soka Tanzania bara NBCPL, na mchezo mmoja unaenda kufanyika pale kwa dimba la CCM Kirumba. Wenyeji katika mchezo huo ni Pamba Sports Club wanawakaribisha Tanzania Prisons wana jela jela, ambao kwa msimu uliomalizika Tanzania Prisons walimaliza kwenye nafasi ya 9 wakiwa na alama zao 34. Walishinda michezo 7 wakaenda sare michezo 13, lakini walipoteza michezo 10 pekee. Kwa hiyo wanaenda kwenye mchezo huo dhidi ya Pamba Sports Club ya pale mjini Mwanza ambayo imepanda kutoka Championship na msimu huu inacheza ligi kuu ya soka ya NBC Premier League. Lakini michezo mingine kwa weekend hii ni michezo ya tarehe 17 Agosti ambapo kutakuwa na michezo miwili. Mashujaa watakuwa nyumbani kuwakaribisha Dodoma Jiji majira saa 10 kamili za jioni, lakini mchezo mwingine utakuwa ni Wanamungo wauaji wa Kusini wakaribisha Fountain Gate majira saa 1 kamili za usiku kwenye dimba la Majaliwa Stadium pale Ruangwa. Agosti 18 pia kutakuwa na michezo miwili ambapo majira saa 8 kamili za mchana Ken Gold watakuwa nyumbani kuwakaribisha Singida Black Stars, lakini majira saa 10:15 za jioni ni Simba Sports Club watawakaribisha Tabora United kwenye dimba la KMC Stadium pale Mwenge, Dar es Salaam. Tuache habari za NBC Premier League na sasa tuiangazie klabu ya Simba ambapo wamekuwa na taarifa nyingi kweli kweli. Taarifa kubwa ambayo wapenzi na mashabiki wa Simba walikuwa wanaisubiria kwa hamu ni kuhusu Awesu Ali Awesu, kiungo mshambuliaji ambaye ametoka kwenye klabu ya KMC, usajili wake ukiwa na utata wa hapa na pale, lakini siku ya Agosti 15 KMC walitoa taarifa rasmi kuwa wamefikia makubaliano na klabu ya Simba juu ya uhamisho wa kiungo huyo mshambuliaji, na sasa rasmi ni mali ya Ubaya Ubwela. Taarifa nyingine kutoka Simba Sports Club ni mashine ya kupatwa kwa jua, kama anavyosema afisa habari wa timu hiyo Ahmed Ali. Wamesajili mshambuliaji ambaye anakuja kuongeza nguvu kwenye kikosi chao kumsaidia Freddy Michael pamoja na Steven Mukwala, na sasa rasmi ametambulishwa kuwa ni Leonel Ateba kutoka USM Alger, na msemaji wa timu hiyo amesema kwamba wamemsajili mshambuliaji huyo akiwa tayari amefanya pre-season na timu yake, kwa hiyo hawana mashaka na kiwango chake na anakuja kuongeza kitu kwenye timu yao kuelekea msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini kabla hatujatoka kwenye klabu ya Simba, tuitazame pia Simba Queens ambayo tayari iko pale nchini Ethiopia kwa ajili ya michezo ya CECAFA kwa wanawake, ambapo siku ya Agosti 18 wanatarajiwa kuwa na mchezo wao wa kwanza ambapo watakipiga dhidi ya FAR Djibouti kwenye mashindano hayo ya CECAFA kwa upande wa wanawake. Na sasa tuiangazie Young Africans kuelekea mchezo wao wa Jumamosi Agosti 17 dhidi ya Vitalo kwenye hatua ya awali ya mashindano ya klabu bingwa. Rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said amenukuliwa akisema kwamba dhamira yetu ni ile ile kama Young Africans, kila mashindano tunayoshiriki tunataka kubeba ubingwa, jambo ambalo limeongeza ari kweli kweli kwenye kikosi cha Young Africans kuelekea kwenye mchezo huo, na wanaahidi kwamba wanaenda kufanya vizuri kwenye mchezo huo kuhakikisha wanaenda hatua zinazofuata kwenye klabu bingwa kwa msimu huu wa 2024-2025. Lakini wawakilishi wengine wa Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa ni Coastal Union ambao wanaiwakilisha Tanzania kwenye michuano ya shirikisho barani Afrika, ambapo siku ya Agosti 17 wao watakuwa na mchezo wao ugenini dhidi ya Bravos ya kutoka pale nchini Angola majira saa 11 za jioni. Agosti 18 klabu bingwa itaendelea pale pale kwenye dimba la Azam Complex ambapo matajiri Azam FC watakuwa wakikipiga dhidi ya APR majira saa 12 za jioni. Lakini taarifa nyingine kuhusu klabu ya Azam FC ni kwamba wamefanya usajili wa goalkeeper Kutoka klabu ya KVZ ya pale mjini Zanzibar ambaye anaitwa Arjif Ali Amor kwa mkataba wa mwaka mmoja. Lakini pia Azam FC wameongeza daktari kwenye benchi lao la ufundi ambaye anaitwa Hilary Mfungwa ambaye anaenda kuongeza nguvu ya utabibu kwenye timu hiyo ya Azam FC. Tuachane na taarifa kutoka klabu mbalimbali na sasa tuiangazie timu ya taifa ya beach soka ama soka la ufukweni ambayo tayari iko pale nchini Morocco kushiriki mashindano ya Casablanca yanayoanza Agosti 16, ambapo Tanzania iko kundi B na timu za taifa kutoka Ubelgiji, Ufaransa pamoja na mwenyeji Morocco. Hizo ni taarifa kutoka hapa nyumbani Tanzania, lakini tuende majuu zaidi ambapo shirikisho la soka barani Ulaya UEFA limetangaza orodha ya timu 20 bora kwa hivi sasa ambazo ni kama ifuatavyo. Nafasi ya kwanza ni Manchester City kutoka England, nafasi ya pili ni Real Madrid kutoka Hispania, nafasi ya tatu Bayern Munich kutoka Ujerumani, nafasi ya nne ni Liverpool kutoka England, nafasi ya tano ni AS Roma kutoka Italia, nafasi ya sita ni Paris Saint-Germain kutoka Ufaransa, nafasi ya saba ni Villarreal kutoka Hispania, nafasi ya nane ni Borussia Dortmund kutoka Ujerumani, nafasi ya tisa ni Chelsea kutoka England, nafasi ya 10 ni Inter Milan kutoka Italia, nafasi ya 11 ni Bayer Leverkusen kutoka Ujerumani, nafasi ya 12 ni FC Porto kutoka pale nchini Ureno, nafasi ya 13 ni RB Leipzig kutoka Ujerumani, nafasi ya 14 ni Manchester United kutoka England, nafasi ya 15 ni Benfica kutoka Ureno, nafasi ya 16 ni West Ham United kutoka England, nafasi ya 17 ni Atletico de Madrid kutoka pale nchini Hispania, nafasi ya 18 ni FC Barcelona kutoka Hispania pia, nafasi ya 19 ni Arsenal kutoka England, na wakati nafasi ya 20 ni Atalanta kutoka pale Italia. Hiyo ni taarifa ya shirikisho la soka barani Ulaya UEFA, lakini sasa tuziangazie ligi mbalimbali na tunaanza na La Liga Santander ambayo imeanza kwa kuchana mikeka kweli kweli, michezo miwili ya Agosti 15 yote ikienda kwa sare ya bao 1-1, ambapo Athletic Club Bilbao ilienda sare ya bao 1-1 dhidi ya Getafe, lakini Real Betis pia walienda sare ya bao 1-1 dhidi ya Girona. Lakini michezo mingine kwenye La Liga Santander itafanyika Agosti 16 ambapo Osasuna atakuwa nyumbani akiwakaribisha Leganes saa 2 za usiku, lakini mchezo mwingine utakuwa majira ya saa 4 za usiku ambapo Valencia watakuwa nyumbani kuwakaribisha Barcelona. Lakini Real Madrid baada ya kushinda kombe la Super Cup dhidi ya Atalanta, wao wataanza mbio za La Liga Santander Agosti 18 ugenini wakikipiga dhidi ya Mallorca. Hizo ni habari za La Liga Santander, lakini pale nchini Uingereza ligi kuu ya soka nchini humo EPL inatarajiwa kuanza Agosti 16 kwa mchezo mmoja ambao unaenda kufanyika kwenye dimba la nyumbani la Manchester United wakicheza mchezo wao dhidi ya Fulham, na ndio mchezo pekee wa ufunguzi wa ligi hiyo ambao unapigwa Agosti 16, huku vigogo wengine wa EPL wakitarajiwa kukipiga kuanzia Agosti 17 ambapo kutakuwa na michezo miwili, Liverpool ugenini dhidi ya Ipswich majira saa 8 kamili za mchana, lakini mchezo wa Arsenal nyumbani dhidi ya Wolverhampton majira saa 11 za jioni, huku mchezo mkubwa wa kwanza wa ligi kuu ya soka pale nchini Uingereza ukitarajiwa kuwa Agosti 18 ambapo Chelsea watakuwa nyumbani kuwakaribisha Manchester City. Lakini ligi nyingine ambayo inatarajiwa kuanza Agosti 16 ni ligi kuu ya soka ya pale nchini Ufaransa maarufu kama Ligue 1, ambapo kutakuwa na mchezo mmoja ambao utafanyika majira ya saa 3:45 usiku ambapo Le Havre watawakaribisha Paris Saint-Germain. Huku tarehe 17 ligi kuu ya soka ya pale nchini Italia pia ikitarajiwa kuanza rasmi kwa michezo minne kupigwa. Mchezo wa mapema utakuwa Genoa dhidi ya Inter Milan, Parma dhidi ya Fiorentina saa 1:30 za jioni, lakini michezo miwili saa 3:45 usiku ni AC Milan dhidi ya Torino, lakini Empoli watakipiga dhidi ya Monza. Hayo ndio ambayo nimekuandalia kwenye dawati la michezo siku ya leo. Mimi ni CD Form Tanzania, nyuma ya kamera ni Eja Pixel mwanangu kabisa, lakini DJ Geric pia amesababisha mchongo huu kuruka hewani. Tunachokusini kwamba subscribe channel yetu ya YouTube ili ujiunge na familia hii ambayo inachangia tabasamu lako.